Kwenu wahitimu nitatoa neno la pongezi, nitatoa usia pamoja na shukrani, lakini kwa wengine basi litakuwa neno la shukrani. Nianze kabisa kwanza kwa kumshukuru Muumba, yeye ambaye ameratibisha mambo yote na kupenda tuwe hapa saa hii. Tunamshukuru kwa sababu tunatambua si kwa mastahili yetu. Mwenyezi Mungu, sifa na utukufu urudi kwako, kwa sababu kwa mastahili yetu hakuna ambaye alipaswa hata kuamka asubuhi, hakuna hata alipaswa kugraduate kama mnavyo graduate. Nyinyi 100 mngeweza kuwa kati ya wale 26 ambao walipata bahati mbaya, labda kwa sababu ya fedha, labda kwa sababu ya ugonjwa na kadhalika. Kwa hiyo tunapoyakumbuka hayo yote tunamwambia Mungu asante. Na nafasi ya pili, napenda kuwashukuru sana wafanyakazi wa Montessori. Ni kweli sisi kama shirika tunaweza kuanzisha chuo, lakini hatuwezi kuendesha kwa sababu tuna profession mbalimbali. Kwa hiyo hata kama tuna masista wawili au watatu ambao wanaweza kusimamia, lakini bado tunawahitaji wafanyakazi wengine ambao katika umoja wetu tunaweza kufanya kitu. Hivi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana walimu na wafanyakazi wasio walimu wa chuo cha Montessori ambao kwao tunaona matokeo haya. Asanteni kwa sadaka zenu. Si kwamba mnafanya yote kwa sababu mshahara ni mnono sana. Mnafanya haya kwa sababu kwanza ni wito, lakini pili kuna majitoleo kwamba kwa ajili ya jamii, vijana na jamii yetu iweze kuwa bora zaidi. Asanteni sana kwa kazi nzuri na Mungu awabariki. Niwapongeze na kuwashukuru wazazi na wafadhili ambao kwenu vijana wetu na mama zetu wameweza kuwa hapa. Kwa kuichagua Montessori, vyuo viko vingi, mwongeza kwenda sehemu nyingine, lakini basi mlituamini mkatuletea vijana wenu, tunawashukuru sana. Labda niseme kwa namna ya pekee nawashukuru hata wale wa imani tofauti. Sisi tunafurahia tunapoona watu wa imani nyingine wako kwetu katika shirika la Dada Wadogo, wanapokuwa sehemu ya familia yetu kwa sababu moja ya msingi. Shirika letu la Dada Wadogo lilianzishwa katika jimbo la Dar es Salaam na lilianzishwa kwa lengo la kuinjilisha kati ya Waislamu na kuleta amani na kuishi nao vizuri. Kwa hiyo tunapoona tumefanikiwa katika hili kwamba watu wanatuamini bila kujali imani yao, wanaweza kuja kwetu wakapata elimu na wakaondoka kwa amani, tunaona kwamba kweli tunafikia lile lengo la mwanzilishi wetu ambaye ni hayati Kardinali Rugambwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana ndugu wa imani tofauti ambao mmetuamini na mnafurahia elimu yetu. Karibuni sana na muendelee kufika. Basi niwashukuru sana wazazi, nikiwaomba tena na tena muendelee kuleta vijana wenu kwa sababu kweli elimu ya Montessori ni elimu ya pekee. Niwapongeze na kuwashukuru vijana wetu mliovumilia mpaka kufikia mwisho. Elimu ya miaka miwili inaweza kuonekana ndogo, lakini ni kubwa. Safari ya miaka miwili unaweza ukasema si mwakani unamaliza, lakini mbona wengine hawajamaliza? Kwa hiyo hapo katikati mengi mmekutana nayo. Nikiangalia wengine ni watu wazima ambao mna familia, mna mambo mengi kwenye familia ambayo yanaweza leo unaweza kwenda, kesho kikwazo kimetokea. Kwa hiyo najua mmestruggle sana kufikia hapo. Lakini hata vijana saa nyingine mna changamoto nyingi za ujana ambazo usipokuwa makini unaweza kuhatarisha malengo yako. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana kwa commitment yenu katika masomo, kwa kujitoa kwenu, mlijisadaka saa nyingine hata usingizi na kujitoa katika kazi, nikijua kwamba mna mambo hata ya useremala ambapo mnavishangaa, mnajifunza kwa mara ya kwanza, sijui kupaka rangi, na mimi huwa navishangaa nikipita pale. Lakini basi nyinyi ni sehemu ya lengo kubwa ambalo ni kumwelimisha mtoto na baadaye kuifanya jamii iweze kuwa bora zaidi. Basi kwenu nitoe usia kwamba tunaposema help me to do it by myself, kama alivyosema mgeni rasmi, kwanza tujisaidie wenyewe. Montessori imepanda mbegu, mlikuja kama mbegu, sasa mmekuwa mti. Tunaamini mnapoanza kutoa maua, yale maua yaende yakawe harufu nzuri kwa jamii. Na huwezi kuwa harufu nzuri unaposema naenda nitamsaidia mtoto, we mwenyewe umejisaidia. Nakumbuka nimemuuliza dada Dorosela, kuna mtoto mmoja alikuwa anaitwa Sabaha, labda wengine mnamkumbuka.
Tulipokuwa tunafanya graduation kwenye Zoom meeting, wazazi wake walisifu Montessori, lakini wao walisema tunashukuru, lakini tunaona hata mtoto amebadilika. Yaani hata huyo Sabah mwenyewe walimuona amekuwa mtu tofauti. Sasa hiyo mimi naona ndio cha kwanza. Hii elimu ikufanye wewe kwanza ubadilike. Kama mwanadamu tuna mapungufu yetu, tuna mambo ambayo tunajiona kabisa hiki hapa sijaimarika. Inawezekana ni katika tabia, inawezekana ni katika mahusiano na watu. Sasa hivi vitu vinaweza kuwa kipingamizi cha kuifikia au kuifikisha ile elimu uliyoipokea. Utakaporuhusu kwa mfano tabia ya wizi ukaiendeleza, manake kesho kesho kutwa wamekuajiri, watasema mbona vitu vinapotea tangu dada fulani afike hapa, tangu mwanafunzi huyu mpya wa Montessori afike hapa vitu hatuvioni. Kwa hiyo wewe umeenda ndio una elimu nzuri ya Montessori, lakini ile tabia ya wizi hujaacha, itaenda kuwa kikwazo kwa wewe kufikia malengo yako. Kwa hiyo tutumie elimu hii tuliyoipata kwanza kujisaidia wenyewe, tubadilike ili baadaye kama alivyosema Father kanisani tuweze kuacha alama katika jamii. Tunaweza kuwa walimu wazuri au na elimu nzuri lakini wachelewaji. Wewe kila unapoajiriwa unafukuzwa kwa kuchelewa. Na wewe unaweza ukawa unakiona kitu kidogo, eti wamenifukuza kuchelewa tu jamani, eti wamesema saa 2 mimi nimefika saa 3, kuna shida gani? Na bado huoni kwamba ni tatizo. Yaani hicho huwezi kufikia malengo. Kwa kila mtu ajiangalie katika kile ambacho anaona ni mapungufu, tujifanyie kazi. Akujenge wewe uwe mtu mzima, mtu ambaye unaweza kuishi vizuri na watu, ukaheshimika, ili hata kesho mtu asiseme kwamba dada Sister Dorothea amesema yule mama ameomba listi ya majina. Lakini wanaweza wakayachagua pale wakasema huyu havai vizuri, huyu simpeleke atatutia aibu. Umeona eh? Kuna vitu vingine ni vidogo lakini ni vikubwa katika kukufanya wewe au upate nafasi katika jamii au usiipate. Kwa hiyo mimi nawasihi mnao graduate siku ya leo, mkawe harufu nzuri kwenye jamii, mkaache alama njema, na haya yote yanawezekana iwapo mtamtanguliza Mungu. Mkafanya ya Mungu naye Mungu atafanya ya kwenu. Tumsifu Yesu Kristo.